Mimi nitabaki na nani? Utabaki mwenyewe na dada yako.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu ambaye unazidi kuifuatilia Bongo Touch na kuichagua kuwa chaneli yako namba moja kabisa ya kibabe ambayo unazidi kuitazama katika YouTube na kuzidi kufurahia mastori mbalimbali ambayo yanaletwa na kusogeza kwako kabisa na Bongo Touch. Moja kati ya watu maarufu katika mitandao ya kijamii tunamzungumzia Diamond Platnumz, na moja kati ya couples ambayo ina make headline sana na kufuatiliwa na watu wengi na kupendwa zaidi katika mitandao mingi ya kijamii ni couple ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Maisha ya mwanadada Tanasha Donna kuanzia alivyoweza kuingia Madale, tunazungumzia kuingia katika familia ya nyota wa Tanzania Diamond Platnumz, ambapo katika mitandao ya kijamii mbalimbali Instagram watu wanamfuatilia na kufurahia uhusiano na kufurahia maisha ambayo mwanadada Tanasha Donna anayaishi pale Madale. Lakini imekuwa kama design fulani hivi watu sasa wameanza kutokuelewa nini hasa kinaendelea kwa mwanadada yule. Sasa hivi kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya ni kuhakikisha kabisa anajitangaza vizuri na kuendelea kujibrand, akiendelea na Wasafi Festival 2019 na akiendelea kabisa kuendelea na mahusiano yake ya kimapenzi na mwanadada Tanasha Donna ambaye tunamtambua vizuri sana, wako katika uhusiano wa kimapenzi wakipendana na kukubaliana kinoma noma. Sasa mwanakaka Platnumz ambaye aliingia kwenye mahusiano na mahaba mazito na yuko kwenye mahaba kweli mazito na mwanadada Tanasha Donna Oketch, na tangu wakati huo ambao wao wako kwenye mahusiano, mapenzi yao yakawa yamejificha, lakini wakaamua kuyaweka hadharani. Nazungumzia maisha sasa hivi ya mwanadada Tanasha Donna ambayo sasa hivi anaishi pale pale, tunazungumzia Madale. Sasa hivi mwanadada Tanasha Donna anaonekana kabisa kwa design fulani hivi pale Madale bana, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi anaendelea na show za Wasafi Festival, kwa hiyo hayupo na yeye 24 hours wala kukaa naye sana. Sasa hivi anachangamkia mkwanja na anachangamkia show kuendelea kujibrand na kubrand Peps pia, ambayo inazidi kumpa shavu na kumdhamini na kumwamini kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa design fulani hivi inaonyesha kama Tanasha hajafurahishwa na yale maisha ya Madale, na kama design fulani watu wameamua kumkacha, na tunatambua mwanadada Tanasha Donna hivi tu karibuni anaenda kumpata mtoto wa kiume ama anakaribia kujifungua, kwa sababu mimba yake tayari siku zinakaribia kufika, alafu atatuletea ka baby boy ambacho kanasubiriwa na watu wengi sana, na tukitazamia kabisa kwamba Diamond Platnumz ana watoto tayari wawili wa kiume kutoka kwa wanawake tofauti tofauti ambao wamewahi kuwa ma ex zake. Lakini sasa hivi pia anatarajia mwanamke huyu ambaye anampenda sana na kumtuliza kama maji ya mtungi, mwanadada Tanasha Donna aweze kumletea na yeye ka baby boy ili aweze kufurahia matunda ambayo waliyatafuta katika ule mti ambao wao waliupanda wakiwa wawili katika zile raha. Unaelewa tena starehe ambazo huwa watoto wananyimwa sana kuzitambua. Kulingana sasa na historia ambayo nimekusogezea kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna kuonekana kama Madale sasa hivi wamemchoka, wanamchoka mapema. Tunafahamu kabisa Zari the Boss Lady pia aliwahi kukaa Madale na akaishi pale kabisa na Tiffah na mtoto wake huyu mwingine mdogo, ingawa kabla hajaendelea kuishi naye aliweza kutengana na mwanakaka Diamond Platnumz. Dylan akaendelea kukua sana akiwa mikononi mwa mamake, na ndo kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea. Kwa hiyo mwanadada yule Zari yeye aliishi pale, lakini design fulani hivi alikuwa watu wanampenda, watu wanajaa, wanakuwa kila mmoja anamzunguka mwanadada yule, lakini imekuwa kwa Tanasha Donna design fulani kama watu wanamkacha, unaona anakuwa kama design fulani hata mama mkwe anakuwa yuko busy nini vitu kama vile wanamwacha mwenyewe. Kwa hiyo imekuwa kama style fulani maisha sasa hivi ya mwanadada Tanasha, tunaweza tukasema kwa upande wa pili si mazuri sana katika familia ile ambapo yeye anaishi pale Madale. Design fulani kama ameachwa peke yake, alafu inakuwa sound mzuka, maana mwanakaka Diamond Platnumz yeye yuko kwenye show ya Wasafi. Kwani ilikuwaje? Si angebeba tu azungukwe naye au kwa ajili ya hali yake? Alafu sana sana sasa hivi ukiangalia ndo yuko katika ukingoni kingoni, hadi muda wowote inaweza ikawa sio shwari na wanamuacha kama mama mko wake. Sasa hivi yeye yuko na mambo yake. Tukimzungumzia mwanadada Esma ndo kabisa sasa hivi yeye yuko na business zake na mambo yake. Kwa hiyo design fulani hivi kama mwanadada Tanasha ameachwa peke yake. Kwani vipi? Na kati walimsifia wakampa sifa kedekede, wanampenda, mambo mengine kama yale pale. Ni mwanadada mtanashati, mtulivu, mrembo na vitu vingine kama vile, lakini sasa imekuwa design fulani kama wanamkacha alafu wanamwacha peke yake. Lakini kulingana na maisha pale Madale, tunafahamu Madale ni bata, kila kitu kiko pale, fursa iko pale, pesa iko pale, na watu wanazidi kufurahia, kila mmoja akitamani sana na yeye angepata maisha kama Tanasha, na watu wengine wengi wakizungumza mengi kulingana na mwanakaka Diamond Platnumz ya kwamba mkaka huyo bana, soon tu Tanasha akishampatia Hicho kidume atamtupa, lakini uhalisia sisi ndivyo tunavyoona kwa sababu tumemzoea mwanakaka Diamond Platnumz, lakini hatuelewi kama ni kweli reality inaweza ikawa hivyo akamkacha, ama ni maneno tu ya washikaji na maneno ya watu. Maana kawaida wabongo kusema kawaida yao tu, watasema sana lakini usiku watalala. Hata Diamond Platnumz kabisa ameshawahi kusema kabisa ya kwamba watu watasema sana lakini usiku wanachua vitanda watalala, kwa sababu at the end of the day watakuwa wamechoka. Hatuelewi sasa, maana yeye anazidi kumsisitizia, alafu kama mwanadada Tanasha wamemloga afu amemkamatia kunako. Sasa hii story ambayo nimekusogezea inaonyesha kabisa uhalisia kwamba ndio Diamond Platnumz anamkubali Tanasha, anampenda, anamthamini, lakini kama familia sasa hivi imeanza kukacha kwa upande mmoja au mwingine, sijui ni kwa sababu mwanadada yule yuko ukingoni, labda anaboa watu na vitu kama vile. Unajua ukiwa kwenye hali ile ya ujauzito bwana, huwa watu wengi wanakuwa na hali fulani, anaweza akawa tu anafigiswa, anaweza kaamka tu asubuhi anakuchukia wewe mama mkwe, au akaamka pia anamchukia baby baby, unaona. Lakini mara chache sana mtoto wa kiume kumchukia babake, huwa wanawapenda kinyama. Kwa hiyo kwa design fulani hivi itakuwa Tanasha anawauzi wale ambao wanamzunguka kwenye ile familia, kwa sababu Diamond hayupo, labda ndio maana wanaamua kustiki ama kukaa mbali naye ili wasianzishe sana ugomvi, unaelewa tena, maana yeye ndo queen house bwana, mama wa nyumba. Kwa hiyo siku zote lazima wamsikilize na kumtii yeye. Kwa hiyo design fulani hivi mwanadada Tanasha Donna akaonekana kama mbona kama hawa wananikacha jamani, msiondoke, msiniache peke yangu. Akawa anamwambia mama mkwe wake, maana alikuwa anaona kama sasa wamemwacha wote, wanamwacha peke yake. Kwa akawa anaomba sana wasiondoke, wasimwache peke yake. Na ndio story ambayo sasa hivi watu wanaifuatilia sana hiyo video na kuendelea kuzungumza mambo mengi sana kulingana na hiyo story. Kwa nini mama Dangote anamkacha Tanasha Donna? Kwa nini anamwacha mwenyewe mwanadada yule ambaye soon tu hali yake inaweza ikabadilika muda wowote, kwa sababu hakuna anayejua siku ambayo mtu amepangiwa kuzaliwa, lakini kuplani kwamba ni mwezi fulani kila mtu anajua, lakini ile siku halali na muda huwezi kutambua, hiyo inapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakuwa design fulani hivi inaonyesha kabisa, na mafans wakafunguka mengi sana, wakazungumzia hilo swala, ni kwa nini anafanya hivyo, kwa nini anamkacha. Watu wakaanza kusema ndio hivyo sasa, kabla hata hujajifungua umeanza kukachwa, wakifananisha na kufanya throwback za ma ex wa Diamond Platnumz, tukimzungumzia Zari na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz wameweza kutoka nao, sana sana wakimtaja mwanadada Zari ya kwamba umeshaanza na kufanyiwa vituko kama mwanadada Zari. Kwa hiyo hapo tu jiongeze, jiongeze, chukua chako uondoke. Lakini yeye mwanadada Tanasha kama kawaida tunamfahamu ni mwanadada ambaye asikilizi maneno ya watu alafu wakati tamaa. Kwa hiyo hakuweza kusikiliza comments zozote wala kujibu wala kufanya nini. Design fulani hivi ndiye anajua ni maamuzi gani amechukua kwenye kichwa chake. Lakini hiyo ndio story ambayo nimekusogezea ya mwanadada Tanasha akiwa anamsihi sana mama mkwe wake asiondoke. Kwani hata akiondoka shilingi ngapi? Maisha ya madale matamu. Tanasha atulie tu, akae astiki, aendelee kukaa tu na watu ambao wako pale. Kwani si kuna ma house girl, kuna ma house boy, kuna watu kibao ndani ya mjengo ule wa Madale. Kwani yeye anapaparika nini wakati mane ipo, chapaa ipo? Atamuita tu mzee baba pale Diamond Platnumz, atafly tena. Sasa hivi mzee baba ana private jet, kitu tu cha kuja hapo fast, alafu anamchukua mama la mama, alafu ana drop popote ambako atakuwa, unaona eh? Kwa design fulani kama atulie tu, alafu yeye relax, hata wakimwacha mwenyewe fresh tu, kwani si kwake pale, yeye ajiachie ajimwae mwae na mambo yaendelee. Au unamshauri vipi? Unamshauri amfuate Diamond Platnumz, amwache tu mama mkwe na mambo yake na hao wengine wote ambao wanamwacha peke yake, kwa sababu tunafahamu Madale huwa inajaa watu, yani kuna watu wengi, na kuwaje sasa hivi wanamwacha peke yake? I sound mzuka. Drop comment yako kuhusiana na story leo kudondoshea kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna sasa hivi ambaye alikuwa ana enjoy mapenzi yake, ambaye alikuwa na mahaba mazito yeye pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz, na wakizidi kumake headline katika mitandao ya kijamii, kila mtu akifurahia mapenzi yao. Lakini sasa hivi imekuwa kama design fulani, maisha ya Madale yanataka kumshinda, kila mtu anamkacha. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Ama ni kwa sababu ya ile hali ya kwake ambayo yeye anayo, labda anaweza kukwaza watu kwa namna moja ama nyingine, kwa watu wanaona tu waondoke, wamwache mwenyewe, afu atamkuta night usiku atalala naye, mambo yataendelea. Ama wewe unaonaje? Ni kwa ajili gani watu wanamkacha na kumwacha mwanadada Tanasha ndani peke yake? Drop comment yako, alafu mimi nitapita nazo niweze kujua wewe umeshauri nini, alafu tunamuunganisha pia mwanadada Tanasha Donna ili aweze kuona ushauri aliotolewa.
Pia unaweza kwa namna moja ama nyingine ukafuatilia na kusubscribe. Nikukumbushe tu ambaye hujafanya hivyo, hebu subscribe channel ya Bongo Touch alafu turn on notification, kwa sababu hapa ndiko unapata mastori matamu sana na vitu vizuri vinazidi kukujia. Tunakuandalia vitu vizuri sana, yani huwezi kutamani kuondoka ama kuacha kutachi na Bongo, kwa sababu hapa kuna mastori matamu sana alafu makali. Mimi ukiniita Nia na utakuwa umesound mzuka, umetisha kinoma noma. Shout out kwako wewe unayetenga time yako kuendelea kuifuatilia Bongo Touch. Ciao.